Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo bwana tumekutana na dada. Dada huyu yeye stori yake pia ni ya kushangaza kidogo na ina mafunzo ndani yake, lakini pia ina vitu fulani hivi vya kusikitisha. Dada huyu aliwahi kuolewa, lakini aliolewa na mwanaume ambaye wenyewe wanasema sio riziki. Ila mwanaume huyu alikuwa ni mtu mwenye pesa zake na ni msomi, lakini alienda kukutana nayo huko ndani ya ndoa. Ni story ambayo ameamua leo kuja kujaribu kushare na sisi, lakini ameomba tufiche uhusika wake kutokana na sababu mbalimbali za kiusalama na mambo yake binafsi, ambapo saizi yupo katika maisha mengine kabisa. So tukaona sio mbaya, lakini angalau tuweze kupiga naye story mbele tatu, atuambie ni yapi hasa yalimkuta na kwa nini ameamua kuja kujaribu kushare na sisi historia yake. Dada, habari yako?
Salama, kwema, mzima.
Kwema kabisa, mzima wewe? Kutokana na sababu mbalimbali ambazo umetupatia za kusema kwamba labda tujaribu kuficha uhusika wako na nini na nini, basi tunaomba pia hata tufiche hata majina yako, pengine labda watu kwa sababu zako binafsi za kiusalama zaidi. Mimi umeniambia vitu vingi kuhusiana na historia yako, lakini ningependa tuanze mwanzo kabisa. Labda wewe ni mwenyeji wa wapi, ulikuwa unaishi wapi, maisha yako yalikuwaje mpaka kufikia kuingia katika hiyo ndoa na mtu ambaye alikuwa ni shoga?
Mimi ni mtu wa Buguruni, nakaa Buguruni. Yani kwa kusema siwezi nikamalizia kwamba mimi nakaa sehemu gani, ila naweza kusema tu kwamba mimi ni mkazi wa Buguruni.
Okay.
Na katika kukutana na huyo mtu, yani nilikuwa ni vitu ambavyo ni vya kawaida. Nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa natembeza, nilianza kabla ya hivyo nilikuwa nauza mboga mboga, nilivyoacha nikawa nauza matunda. Nikawa natembeza, yani nauza matunda sehemu tofauti tofauti. Natoka Buguruni naweza nikapanda gari nikaenda Ilala kule kule ninapochukua matunda nikaanza kuuza huko huko. Nikapata yani kijiwe ni sehemu kama garage. Yani kule garage nikaa kila siku na oda na watu zangu kule garage napeleka. Sasa wananipa oda kwamba uko unakuja kuchukua niletee huko garage kama matunda fulani fulani. Sasa kuna siku
Yaani ulikuwa mpambanaji kiufupi.
nilikuwa mpambanaji. Kuna siku nilikuwa napeleka oda ya wateja zangu wale wanaonitumaga mara kwa mara. Nafika kule sehemu ile, wakati nashusha beseni nauzia wale wateja, akatokea mtu, ni mtu mwenye hela zake, bosi, yani ukimwangalia mpaka mwenyewe unashtuka. Yani yule mtu alivyoniambia nahitaji matunda beseni zima, nikashtuka. Nikasema mtu kakusudia nini mpaka anataka yale matunda? Nikasema haina shida, kwa kuwa hela hii ni ya haraka, ngoja nimuuzie. Akaingia mfukoni akanipa 20, na mimi kwa vitu ambavyo nilivyokuwa nauza vilikuwa vina thamani ile hela.
Yaani ulipewa hela ambayo ni imezidi mtaji.
Nilikuwa na mtaji wa shilingi 5,000, kanipa 20,000, yani kanivusha. Nikashukuru Mungu, ikawa labda ile ni riziki yangu. Nilipoichukua ile hela, akanipa na namba yake ya simu. Akaniambia, dada, mimi ni mpenzi sana wa matunda, nakupa namba yangu ya simu, ila nakuomba, yani ukiwa unaleta naomba unipigie ili niwe nakwambia nipo sehemu gani nije nichukue matunda. Nikaona ile ni bahati, yani nikatae. Nikabeba.
Alikuwa ni mtu wa namna gani kwa jinsi tulivyomuona mara ya kwanza, alikuwa labda yukoje yukoje?
Yani ni bosi. Yani ule nahisi ni mtu ambaye yani sio hali ya chini, yani ule ni mtu ana hela zake.
Kwa kumwangalia tu unaona kabisa hapa hela ipo.
Ana hela zake. Alivyonipa ile, yani alivyoniambia vile, sikukataa. Nikaona ile labda ni nini? Ni riziki. Nikachukua ile hela. Alivyonipa ile, nikachukua ile hela nikaondoka. Huku na hofu, naogopa, yani naogopa yule mtu alikusudia nini mpaka kunipa ile hela. Nikachukua na ile namba nikachukua. Nilipofika nyumbani nikatamani nimpigie, ila nikawa naogopa. Siku ya pili, kabla ile siku, siku ya pili yake nikawa nimeenda ile sehemu husika, yani kwenda kuchukua matunda kule Ilala. Nilipofika kule nilienda na ile namba mkononi. Nikasema huyu mtu nimpigie kwa sababu ile sehemu ndo naenda. Nikasema ngoja nimpigie. Nikachukua ile namba nikampigia. Nilipompigia salio langu tena lilikuwa na mchongo. Nilipompigia ile salio nikamwambia nipigie mimi dada wa matunda, salio langu limekata. Ikakata simu. Pale pale namaliza kukata simu tu, yule mtu kanitumia 50,000.
Kasema kwenye hiyo 50 chukua 5,000 jiunge vocha. Hiyo na ubakia ya kwako. Alafu niletee matunda. Nikashtuka. Huyu mtu kakusudia nini? Nikasema ngoja niende. Nikaenda nikapeleka ile matunda. Nilipofika kule nikamwambia mimi kwanza nikampigia kwanza nikajiunga nikampigia. Nikamwambia mimi nipo eneo, kwa hiyo tunafanyaje? Akasema hivi sawa dada. Hapo mimi sasa hivi nafika, ila matunda naomba usimuuzie mtu yoyote, mimi nakuja kununua tu kwa jumla. Haya. Alivyokuja, siku ya kwanza alinipa 20. Siku ya pili alipofika pale maajabu, mtu kafungua wallet katoa 100,000.
Hiyo ni kwa kununua matunda tu ama matunda yako wewe yalikuwa mazuri kuliko matunda mengine?
Hiyo ni kwa ajili ya matunda tu. Yaani yule mtu tuseme sijui alikuwa, yani tutaendelea mbele, ila nahisi ile ni kwa ajili ya matunda tu.
Okay.
Alivonunua ile matunda yule mtu. Sasa tulivyokuwa wakati tuna, yani nimesimama pale namsubiri. Sasa unajua wale watu ambao nilikuwa nauzia wakanizoea, wakauliza vipi, nikamwambia leo mimi siuzi, kuna mteja wa jumla. Akasema au ndio yule yule wa jana alikuuzia kwa jumla. Nikamwambia huenda ikawa ndio yule, ila subiri kwanza nifanyaje, nimsubiri. Yule mtu kusema kweli akafika. Ila maajabu amekuja na gari tofauti, yani ile ya jana ilikuwa ya kitoto gari.
Amekuja na bonge la ndinga.
Mpaka nilisisimka, nikauliza mtu na maisha yake, kwa nini ananunua vitu vya mtaani? Alivyoshuka ndio hiyo sasa, kwamba nilisema alinigea shilingi ngapi? 100,000. Akachukua tena beseni zima akanipa 100,000. Nilichokifanya nikamuuliza, mbona matunda yangu hayana thamani na hii hela? Akaniambia usijali. Akaniuliza unakaa wapi? Nikamwambia mimi kwetu wapi? Buguruni. Sehemu gani? Nikamwambia wewe twende utafanyaje? Utapajua. Kwa hiyo baba akaniambia panda.
Ni mtu mzima kidogo ama alikopo umri wake?
Amna, alikuwa yani hatuendani, ila alikuwa makamu kidogo. Ehe, yani alikuwa kwenye miaka kama 29 hivi.
Kijana tuseme.
Ehe. So mzee, sema nahisi hela zimejaa. Nikashtuka, yani nilishtuka kweli kweli. Yule mtu nikamwambia lakini mimi siwezi nikapanda gari lako. Akasema usijali, mbona usalama upo. Nikamwambia hapana, watu nyinyi kama nyinyi amfanyaje? Hamuaminiki. Twende tukapande hizi daladala. Sawa, yule mtu kanichukua tukaenda kwenye daladala.
Kwa naye akakubali kupanda daladala, kaacha ndinga, kaacha kapanda daladala.
Ehe. Kakubali, tajiri kama yule nashangaa, lakini kakubali, yani kakubali. Tulipofika mule kwenye gari, kanipa hela nimpe mimi konda. Tukaingia mfukoni katoa 20. Nikamuuliza nauli 700, mbona nipa 20 hiyo nyingine ya kwako ya akiba? Nikampa, unajua mambo ya Uswahilini tena mimi nilikuwa chakali chakali sielewi mambo hayo, mzee wa kusambaza vijola anauza matunda lakini shughuli zote nimo. Nikamwambia haya, haina shida, kwa kuwa pale kwa Mashula nahitajika kijola, kwa huku kuna kijola kinahitajika, haina shida, nitabambana. Haya, akaingia mkaka akasema sawa, hiyo chenji inabakia. Kwa hiyo yule mtu alivyokuwa ananiangalia akasema huyu mtu kama Uswahilini huyu. Ana mambo yale ya Uswahilini Uswahilini, akapotezea. Nikamwambia konda, nikamwambia kata 700 700 chenji yangu naitaka. Yaani husika sio mimi, lakini chenji yangu nikafanyaje? Nikaitaka.
Na chenji hana mpango nayo yote anakuachia. Haulizi.
Kanipa mie mpaka hajauliza wala nini. Ila mimi nilichokifanya nikawa na hofu na nini? Na yule mtu, au huyu Freemason. Yaani nikawa naogopa fulani hivi.
Labda pengine anakuseti hata figo hiyo.
Nilikuwa na hofu. Ila tulivyofika eneo la tukio nikamwambia hapa ndo kwetu. Akaiangalia ile nyumba, akamwangalia mama yangu. Akasema babako yuko wapi? Nikamwambia kwa bahati nzuri babangu alifanyaje? Alifariki. Akasema kweli? Nikamwambia ndio. Haya. Akatuonea huruma, akasema vipi nikikununulia nyumba? Yaani unaona mtu tu Beni tumekutana naye ghafla. Yaani ghafla tu mtu umekutana naye, afu mara hiyo hiyo mara 20, mara laki, mara kwenye gari 20 tena, afu anakuja kuambia kwamba eti akununulie nyumba.
Habari za nyumba tena.
Ehe. Nikauliza kwanza. Kwanza nikakaa nikamuuliza. Unajua tena watu wa Swahilini hatulaga dogo. Nikamuuliza, baba amekusudia nini? Maana hali yetu wenyewe hivi unavyoiona, unaona tupa hela kama hizo tutakulipa nini kibanda chetu kama hiki? Akasema mimi nimekupa tu. Kwambia tuna hofu na wewe. Vipi kuja kututeka usiku? Akasema hamna, mimi nitaenda hata polisi kutoa, yani kwamba kuambia, yani kama mimi nikija kumzuru binti chochote askari mkinikuta kokote nikamateni. Nikamwambia itakuwa kwa wewe mtu mzuri. Sikukataa. Na mamangu hakukataa. Akakubali, tukanunuliwa nyumba.
Ile nyumba yetu tulikwambia muda wote anaweza kaichukua nyumba yake, kwa hiyo nyumba yetu tusifanyaje? Tusiiuze. Tukaiacha, tukahamia kwa nyumba tu ya tofauti. Tukahamia Vingunguti sasa. Tukatoka Buguruni tukaingia Vingunguti. Kote kuna mtaa wa mambo yale Uswahilini. Lakini kwamba ule Uswahili wa Buguruni sijauacha hata kama nipo kule. Nikisikia shughuli huku narudi kama kawaida nakatisha vijora.
Yaani upitwe na shughuli
Ehe. Ndio kilichokuwepo. Lakini matunda yangu nikawa nafanya biashara ile ile. Baadaye yule mwanaume akaniambia hiyo biashara nini? Sitaki tena ufanye. Nikamwambia kwa nini? Akasema nitakufungulia duka, utakaa dukani. Una fani gani? Nikamwambia mimi fani nayo. Ila kwa sasa fani yangu ina gharama kubwa, unataka uwe nani? Nikamwambia mimi napenda sana niwe mchoraji. Akamwambia mbona fani ndogo? Nikamwambia basi napenda niwe nafanya kazi saluni, kwenye saluni kubwa. Akasema usijali, akanipeleka sehemu nikawa nasomea huku, saluni imefunguliwa. Kwa hiyo kuna mtu akawa anasimama saluni, mimi naenda kusoma. Yule kule hela kitiki ananirushia. Kwa kuwa yani ile ni saluni yangu, kanifungulia tu na frame kaninunulia jumla jumla.
huko kwa Vingunguti sasa.
Ehe. Maeneo hayo hayo ya hiyo nyumba ambayo tununulia. Kwa hiyo ile frame ikawa inatoa hela ni yangu. Na kule ninaposomea hii ndo ananilipia. Kanilipia, kanilipia mpaka nikaja Mwenyezi Mungu akajalia nikafanyaje? Nikahitimu. Nilivyomaliza nikawa nipo kwenye ile itikadi ya kwenda saluni mwenyewe. Nikawa naenda saluni, lakini licha ya hivyo hela bado kwenye zile harakati zangu za maisha za uswahilini nilikuwa bado ninazo. Nikawa naelekea kwenye uswahili, nikawa nafanya zile kazi zile za uswahili. Kwa nikisikia leo kuna shughuli sehemu fulani na hela tena zinawasha kwenye mikono, kwa hiyo mimi ndo nachukua mara naambia mashoga zangu msinunue vijola, mimi bosi nawanunulia. Kama kuna tarumbeta mimi bosi nitagharamia. Kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo navifanya, hela ipo. Hiyo mwanaume baadaye akafika hatua akasema kwamba kwa sasa hivi nilipofikia mpaka kukuhudumia, mimi ninahitaji kufanyaje? Kukuoa.
Akafunguka sasa.
Ehe, nikamwambia haina shida. Hii kama umefikia huko na wewe dini yako na dini yangu inaruhusiwa, basi jambo la heri.
Wewe mpaka wakati huo anakuambia anataka kukuoa, wewe labda haukuwa na mahusiano na mtu mwingine.
Yaani nilikuwa naye ila nilivyoona kwamba yule mtu ni alikuwa yani kaja kuni yani kwenye maisha yangu kaja kanifungua kwa haraka, yani kwa maisha magumu mpaka kaja kasimamisha maisha yangu yamekuwa mazuri. Nikaona nini nimkatae, nitaachana na huyu nitakuwa na huyu. Nikamkubali, tukawa tunaendelea na yale maisha. Yani nikawa naendelea na maisha yangu yale uswahilini, lakini mwenyewe alinipenda hivyo hivyo. Kwa hiyo kaja akatoa, nikamwambia mama, mama hakupinga kwa kuwa alimuona yeye ni mtu mzuri. Akamwambia tu mwanangu kubali. Ila ukubali huko kwa makini. Nikamwambia kwa nini? Akasema wewe kwa makini tu. Kwa kuwa huwezi onekana na mtu tajiri ghafla ghafla tu mkawa Bennett ghafla. Nikamwambia hamna, huyu mtu mzuri. Vipi akiwa labda anakukusudia kukutoa figo? Nikamwambia hamna. Kama ingekuwa naweza hivyo, kwa nini kwa siku hizi zilizokuwa angeweza hata kuniita sehemu fulani hivi tukaenda akaniua huko kimya kimya, na simu angeifunga, hamna mtu ambaye angejua. Akasema sio mbaya, wenda ni kweli huyo mtu.
Yuko serious.
Ehe. Nikamwambia haya. Sikukataa, nikakubali. Ilivyokuja maajabu akamtuma mshenga. Hiyo siku anamtuma mshenga, mimi sikuenda kufunga saluni. Ndio kupo nyumbani. Kamtuma yule mtu, alivyofika pale wazazi wote upande wa kikeni na kiumeni ambao babangu tayari kashafanyaje? Akawa kaja pale wakakutana. Kwanza alivyokuja akawa anashangaa. Maisha yao yalikuwa magumu, vipi nyumba? Walikuwa hawajajua kuhusu ile story. Kwamba sisi tulinunuliwa nyumba hawajajua. Ila sisi tukawadanganya kwamba yani wenyewe tu tumepambana mpaka tumejenga nyumba, hawakujua kama na saluni. Sawa, familia ikakubali tu, wakakaa ndani. Wakasema sasa muda wa kufungua nini? Barua. Wakanikubali, kweli umekubali tuifungue barua? Nikamwambia haina shida, fungueni. Wakafungua. Kuja kufungua, maajabu ya ile barua alokutana nacho ndani. Yaani muhusika wa ile barua kaeka 300,000.
300,000 hiyo posa ya uchumba.
Ehe. Alichokieka mule ndani mpaka watu wakashangaa. He? Yaani ni maajabu kwa sababu mtu kama mtu mwisho wake 30, 40, yani hiyo 50 hapo ndo mwisho kabisa. Wakasema inaonekana mtu alompata ana hela. Mwanangu sikatae.
Mimi tena, mimi sijakataa kwa kuwa huyu mtu tena nishakutana naye mara kwanza. Kwa hiyo si ajabu watu wakafungua, wazazi wakajua wakagaanaje. Mimi nilivyoona shughuli ishaisha pale, mambo yashaisha, inabidi nitoke sasa. Nikaanza kwenda mwenyewe kuwaambia mashoga zangu. Sikutaka mama
Mtaani sasa kualika.
Umo umo. Nikaanza kupuyanga sasa kwenye vitambaa. Nilipokuwa nakata vijola kule, nikaenda kwenye vitambaa. Sasa mimi nikamwambia kuna sare tatu. Tunaanza mtaani, tunamalizia wapi? Ukumbini. Watu hawakukataa, kaingia. Ila mimi sikutaka bei kubwa eti ya vijola na vitambaa. Waliokuwa na uwezo, wasiokuwa na uwezo wote walikata. Na vigoma, tarumbeta zote zilikuwepo mtaani pamoja na muziki. Tuliweka. Tulivyoweka vile vitu kweli huku na huku, mambo yakawa mazuri. Tukatoka pale, tukaenda ukumbini, mambo yakawa mazuri. Babu harusi kaita familia yake na bibi harusi familia yake, yote ikaja.
Shughuli ilikuwaje? Hebu tuelezee. Kama kwenye barua tu kulikuwa kuna 300,000. Shughuli ilikuwa vipi? Kwanza ya mtaani kabla ya kufika kwenye ukumbi.
Mtaani mambo pambe. Babu harusi kwanza advertise ya kuja kwenye mtaa. Yaani alikuwa na mambo, yani ana amsha amsha kule kwenye ukumbi kule, kwa sababu yeye ndo alikuwa ameandaa ukumbi maarufu. Yaani ukitaka ukumbi wa bei rahisi. Kwa hiyo alienda kwenye ukumbi ambao wenye hadhi. Huku sasa mtaani nilipambana mimi kama mimi. Si nilikuwa na kazi yangu, kwa nilijiwekeza, yani nilikuwa najiwekeza kwa ajili ya mambo yangu, lakini nilipotokea lile jambo nikaamua ile hela nifanyaje? Niiweke huku pembeni kwenye sehemu, yani ile nilivyosikia jambo langu, kwa nini jambo langu niliweke liwe dogo mtaani? Kwa hiyo nikaliweka likawa yani tofauti, yani mpaka watu walishangaa.
Yaani ulivunja rekodi. Ulisimamisha mtaa.
Na ila kwa uzuri watu walijaa, kwa kuwa mimi nilikuwa mtokaji wa sehemu tofauti tofauti. Sikuangalia huyu yupo hivi, huyu yupo hivi. Kwa mimi nikaa nimetoka kwenye huku, nimetoka huku, nimetoka. Kwa watu walikuja na yani mambo yalienda vizuri. Tulienda vizuri, familia ilifurahi, majirani walienjoy, kulikuwa kuna burudani zote, juisi zilikuwepo, pombe zilikuwepo, yani kila kitu kilikuwepo. Tulipotoka hapo sasa usiku wake ndo tukaenda ukumbini. Ukumbini kwanza advertise bibi harusi kajaribisha nguo 4. Kila nguo ina gharama. Yaani nikisema gharama nahisi mshaelewa. Yaani sio nguo ya elfu sijui 150,000 au 70,000. Yaani ni nguo ambayo ina hadhi. Alafu sasa zilikuwa 4. Kila nguo nilikuwa nabadilisha na muda wake. Kija muda wa kula keki, muda wa kuingia, yani pale unapoingia tu mpaka ukifika sehemu ya stage ushabadilisha nguo.
Eh bwana.
Ukiingia stage, babu harusi anakuingiza chocho, ambao muda wa kubadilisha nguo nyingine unabadilisha, muda wa kula keki unabadilisha nguo. Ukimaliza kula keki unabadilisha nguo nyingine, ndo ndoa inapita. Mambo yakaisha. Yaani kwamba familia ilikula, ilienjoy, wengine walifurahi. Na kwenye kutunza tu hata huyo ndugu wa yani mwanaume ndugu za, yani hao ndugu zake nao pia wana uwezo. Kwa hiyo hawakunikataa kiufupi, kwamba alivyosikia mtu alikuwa muuza matunda hata wao walifurahi, kwa sababu kulikuwa yani walifurahi kwa sababu mwanaume yule alikuwa hakukusudia kuoa, lakini alipokutana na mimi akakubali, akaamua kunioa. Kwa hiyo wazazi wenyewe walilizia.
Walifurahi.
Hata kama nilikuwa maskini nini. Kwa hiyo wenyewe walituja, yani walijitahidi tu kwenye kutunza vitu vya maana, walitugea vitu vya thamani. Ila sasa tulivyo kwenye maisha ya ndoa sasa tulivyotoka pale kurudi nyumbani, kweli mwanaume yani kwanza hatukuwepo hapa, tuliondoka tofauti na sehemu hii.
Maisha ya ndoa.
Kwa hiyo tulienda huko kama kwenye siku za fungate zile, siku tofauti za
Ile honeymoon ile sasa.
Kwa hiyo tulipoenda eneo lile tukakaa kweli na ule mtu tulikuwa tunakaa, lakini kabla ile siku ambazo zinakuwa saba zile, yule mtu yani tuseme usiku wake sasa, mtu ushajiandaa, ushaoga, ushapaka mafuta, kila kitu, unamuita sasa mama, akajifanya anapokea simu, halo.
Yaani unamuita kwa ajili ya kukamilisha sasa mambo ya ndoa. Yaani wewe bibi harusi ndo unamuita babu harusi, bwana njoo. Muda huo ushajikoki.
Yeye anakuambia ngoja nikaoge sijui nini, mambo mengi. Sasa nikamuuliza una nini? Akasema kwanza subiri. Kaka kidogo anataka kukaa chini tu avue viatu ili akaoge. Anashangaa simu, akapokea ile simu, halo, uko wapi? Akataja nipo sehemu fulani. Sasa huko ofisini kuna vitu vipo Tofauti tofauti. Mimi sikuhoji wala nini, nikajua labda mwenyewe kafanyaje, labda kweli ni mambo ya kazi. Katoka, kaondoka. Alivyoondoka yule mtu, sasa mimi huku nyuma nikawa nasema huyu mtu anaenda wapi? Nikampigia tena akasema mimi napanda ndege narudi tena wapi Tanzania. Kuna kitu naenda kufuatilia. Nikamwacha. Mimi akaniacha kule kule. Lakini kwa uzuri aliniacha na hela. Kwa hata kama ningekuwa nataka kurudi, nilikuwa ninayo hela mwenyewe ya kurudi.
Kumbe mlitoka nje ya Bongo.
Kwa aliniachia hela, kwa hiyo alivyoondoka nikawa nampigia simu naongea naye, lakini yani kila nikimpigia yule mtu kuna muda anakwambia nipo busy, nafanya hivi. Sasa tena unajua kwenye maisha ya ndoa mtu ushaolewa, alafu unakuwa kuna vitu ambavyo vipati. Nikawa najisikia uchungu, kwa nikawa nampigia, naongea naye, kila nikiongea naye mtu anajifanya upo busy, vitu vimembana. Lakini kwa hela ingawa nilikuwa nazo, lakini mwenyewe alikuwa anafanyaje? Ananitumia.
Ko nyumbani nao walikuwa unawasiliana nao labda, au hukuwahi kusema nyumbani kwamba tangia niolewe bwana mimi sijawahi kupata haki yangu?
Sikuwahi kusema.
Kwa unavumilia, kwa unajua tu siku moja utapata.
Yani sikuwahi kusema kabisa. Zaidi tu nikwambia hatujambo, hamjambo, hatujambo, yupo, katoka mara moja kaenda chooni. Yani zaidi nilikuwa nafanya kama yule mtu bado yupo huko, yani nilikuwa sijatoa uasilia kwamba yule mtu katoka, yupo, karudi tena huko huko. Kwa nilikuwa nasema yupo huku, yani ndio hivyo yani. Ila mambo yapo vizuri, tunafurahi, nimefurahia nini, yani nilikuwa naongea na mzazi hivyo, yani kwamba kumwambia nayo furaha mama. Haya, kwa mzazi yeye anafanyaje? Anafurahi, anaridhika.
Kwa hiyo hiyo fungate iliendaenda vipi hapo sasa? Na ilikuwa wapi?
Fungate ilikuwa Kenya.
Okay. Wako mlienda huko mlikaa hoteli.
Tulikaa hoteli ya kifahari, so hizi hoteli mradi ni hoteli hapana. Ilikuwa ni hoteli ambayo yani hata kama mtu kama mimi nilikuwa naingia kwanza nikashika viatu mkononi. Yaani nilijishangaa, ni viatu nilishika mkononi. Nikaambiwa vaa hivyo viatu, nikasema naogopa nitachafua. Akasema vaa. Sisi humu hatuingii bure, tunalipa. Alivyonitajia kiasi anacholipa pale. Kaambia kwetu hiyo tunanunua nyumba hata 6 ya hoteli. Sasa tuliishia kwamba tayari yule mtu alifanyaje? Aliniacha akaondoka, kwa sababu huko nilikuwa natia fununu hoteli ilikuwa wapi.
Okay.
Aliondoka, alivyoondoka yule mtu, alivyofika kule, tukawa tunawasiliana kama kawaida, ila kila tukiwasiliana najifanya mtu ambaye yupo busy nini. Tukakaa, baada ya zile fungate kuisha, siku kama ya leo inaisha, siku hiyo hiyo, yani tuseme leo si ndio siku ya 7, ile siku ya 8 asubuhi tukashafika. Alivyofika yule mtu kweli, alivyofika pale akawa na passport zile, kwa sababu sisi tulikuja na ndege na tukaondoka na ndege. Alivyokuja kaja na asa, mara kwanza alikuwa na bodyguard, sasa hivi sasa ndo kaja na bodyguard limeshiba, yani wa kukutia bao wage. Sasa nikawa pale sasa nikawa na hofu, kwa nini aliondoka peke yake kaja na bodyguard? Nikawa naogopa, nikasema ila ngoja nikaze. Nikakaza kweli, tukatoka. Tulivyotoka tukapanda gari. Sasa kwenye zile gari zilikuja mbili, bodyguard yupo nyuma, sisi mbele, kwamba anatulinda kwa chochote. Tukafika mbele, tukashuka. Tulivyoshuka tukafika uwanja wa ndege, tukapanda ndege. Vile vyakula tukaviacha kule kule, kwamba sijui ilikuwa gari ya kampuni au zilikuwa zake sijui, ila sisi tuliziacha na ule bodyguard alibaki na yale magari, kwa sijui alikuwa huku au alikuwa kule. Kwa mimi na yeye tukapanda kwenye ndege, tukarudi tena wapi? Tanzania. Tulivyofika huku, yule mtu sasa ndo kwenye nyumba yake, maana sikuwahi kufika kwake. Sikuwahi kufika kwa sababu tulivyotoka kule moja kwa moja, yani sana sana alikuwa anakuja sana kwetu. Kwa sababu alikuwa mjua sana, alikuwa anakuja kwetu, lakini kwake sijawahi kufika na sikuwahi kumwambia naomba niende kwako. Ile siku naenda kwake, ile hoteli cha mtoto. Yani kwamba kile yani kile chumba cha hoteli cha mtoto, kila kitu unachokijua kinahitajika mule ndani kilikuwepo.
Yaani kwake kulipokuwa kuzuri.
Nilivyofika pale sikuwa na ile hofu sana, kwa kuwa sinajua ni kwangu na mimi sishakuwa mke. Kwa nikaingia naye mara kwanza nilikuwa nahofia kwa sababu yule bodyguard, lakini bodyguard alipobaki kule tukawa tumehudumia na yeye, nikawa siogopi wala nini. Na mtu ukimwangalia anavyoongea unasema kweli jana humu nimefanyaje? Nimepata. Ish! Kaingia ndani tukapika, hamna kitu ambacho kusema nitoke niende gengeni, kila kitu kipo ndani. Na wafanyakazi wapo, ingawa sio wengi, yani ule mmoja akuja na kuondoka. Kwa hiyo nikawa kuna vitu ambavyo ananisaidia na kuna vitu ambavyo nafanya mwenyewe. Nikawa kweli nafanya zile kazi, nahangaika huku na huku, zile kazi Yani nazifanya mwenyewe, kama kupika, kama kuna kazi ya kuosha vyombo namsaidia, kama yeye mwenyewe akiamua nifanye kazi kunisaidia ananisaidia. Anaondoka, ila tulikuwa tumlipi hapo kwa hapo. Na mshahara wake ulikuwa sio mdogo kusema eti huu wa Uswahilini huu 50,000. Ulikuwa sio mshahara wa Uswahilini. Na mimi nishazoea kwetu mshahara ule tukisikia mtu naye anataka kazi mshahara 50, ila nilipokuja kuambiwa mshahara ule mfanya kazi nilishangaa. Ila kwa kuwa mimi ndio nishaolewa na boss tena, kwa nikaona kawaida tu hela zinazotoka.
Okay.
Kweli kwa muda ule nikampelekea chakula akala, alipomaliza alikataa kutoka pale mezani. Kwa hiyo nikampelekea kule kule, singizio alikuwa amechoka, nikampa akala, alipomaliza. Sasa kwenye mambo yetu alikuwa bado tujaendelea yale.
Tangia muda huu, tangia muoane hamjawahi kukutana.
Sasa hapo nikachangamka. Yaani nilichangamka, sio kwamba nacheka, ila nilichangamka kwa yale mambo, yani kama nilikuwa najitahidi. Kwa hiyo kanga nini, yani vile vitu tofauti tofauti ambavyo mwanamke anatakiwa kufanyaje? Kuvaa, nikawa navaa nini.
Yaani kumvutia.
Ila yule mwanaume yani hata huo muda huo hana. Unamuita mume wangu kimya. Mume wangu niache na habari nimechoka, maneno ovyo ovyo. Basi mtu unaamua tu muache, unalala. Siku ya pili hivyo hivyo mama anajirudia. Mpaka baadaye nikafika tu nikafanyaje? Nikawa nimechoka, nikawa namuuliza kwani shida nini? Maana kama mimi nishachoka kila siku nafanya hivi na kana kwangu kibaya. Akanielezea kwamba yeye yani kwa alivyozaliwa kweli alikuwa ni mwanaume kamili, lakini kuna vitu ambavyo tofauti vilivyomtokea kwa kawa tofauti na maisha ambayo ya mwanaume. Kwa hiyo yani kabadilika jinsia, yani sio mwanaume. Yani na hizi si washaelewa kwa upande huo
Yani sio mwanaume kivipi? Yani kwa maana nguvu za kiume ama sio mwanaume yani amebadilika jinsia kabisa au?
shoga.
Okay.
Kwa hiyo mimi niliolewa na shoga bila kujua, na kwa kweli mwanaume ambaye muda ule ananipa zile hela kuwa na tamaa kusema tukutane kimwili, kwa mimi nikaona kawaida tu. Kumbe alikuwa shoga, mwanaume mwenyewe alikuwa shoga. Kwa mimi siku, yani alivyoniambia vile ni nilijiona kama mtu mwenye mkosi, yani tuseme si nilijionaje. Nilitamani kulia lakini nikakaza. Nilitamani kuiambia familia wakati pale pale naongea nao, lakini nikasema ngoja nivumilie. Nikakaa siku nikaaga, ngoja niende kwa mama, nikafanyaje, nikatembee. Nilipofika kule
Kwa hiyo ulikaa ndani ya muda gani? Yani muda huo sasa hamjakutana mpaka kuja kukwambia mambo mpaka ukaamua kwenda nyumbani. Ndoa hiyo ilikaa kama muda gani ukiwa upo mwenyewe tu ufanye chochote na yeye akufanye chochote?
kama miezi 6.
Miezi 6 hamna ya kugusana, hamna nini, kila mtu analala kivyake.
Yani kila mtu anaishi kivyake, kila mtu ana chumba chake. Yani ikafika hatua kila mtu anakaa kwenye chumba chake, ila nikitaka kumtolea nguo naenda namtolea nguo, namwekea, namnyoshea. Ikafika hatua yani kwenye zile nguo zile nikakuta nguo zangu yani zipo mule mule, sio nguo za kuvaa hizi nje, za ndani nazikuta za kwangu mimi, sio zake.
Za kwako wewe ama za kwake? Kwa hiyo alikuwa anazitumia yani.
Yani yeye hana nguo za kiume, yeye ndani anavaa nguo za kike tu.
Yaani nje anavaa nguo za kiume kama kawaida hivi.
Ila ndani anavaa nguo za kike.
Acha bwana.
Sio madogo mkasa huo. Basi akawa anavaa yani mara bikini, mara chupi hii, mara hivi, mara taiti. Yani alikuwa na maisha kama ile ndani, kindani ukimwangalia kindani kama mwanamke. Yani mwili wake mwenyewe alivyo ni tofauti, lakini ukiangalia ndani chupi taiti anavyovaa ni kama mwanamke, ila kwa nje anapiga suti kali, yani viatu vikali, yani ukikutana nao sema kweli hili janaume. Hapa nimepata. Kumbe sasa. Basi ndio ikawa hivyo. Kwa yule mtu nikawa nimepambana naye hivyo hivyo ndani ya miezi 6, nikaamua kurudi nyumbani mara moja. Yani sikukusudia kwamba siku niombe talaka. Nilienda nyumbani nikamhadisia mama, wakahuzunika na walijua hilo. Ndio maana mzazi mara kwanza alisema kwa nini kuwa makini na mtu anakuja ghafla ghafla afa akakupa hela bado hamjajuana.
Na kwao labda wao wanajua kwamba mtoto wao yuko design hiyo ama hao hawajui pia kama ilivyokuwa nyinyi hamjui?
Yani kwa familia yao nahisi family kama family haijui. Ile ni siri yake yeye kama yeye. Sasa sijui alianza muda au raha. Anaweza kwenye familia nzima sijue, ila baba au mama kati yao wanaweza, kuna baadhi ya watu wanajua. Ila hapo sikuwa na manani wala sikuwekea manani kwa kuwa sikuwa na mazoea na ile familia. Kwa hiyo nilikuwa naishi kwangu kama kwangu. Kwa hiyo familia ikitaka kuja kuniona wanakuja nini. Hasa yule mwanaume baadaye nilipofika hatua kwenda nyumbani nikawa nimeongea na mama.
Nikaongea na kina shangazi, wakasema nisikurupuke haraka haraka kuachana naye. Nitafute kitu ambacho hata familia ikisema kweli tumeachana, wajue kweli wameachana kihaki. Yaani hata kama kuna kitu kimetokea pale, yani kuna ugomvi, yani baina ya familia yetu na ile, lakini inakuwa ionekane kwamba tumeachana, so kuhusu lile jambo la ule mwanaume. Kweli si hatujakataa, nikaa naishi na yule mwanaume hivyo hivyo, namwandalia vitu nini, namwekea kama saa kama nini, anafuata anaondoka. Sasa ikafika hatua akawa analeta wanaume wenzie mule ndani. Yaani mwanaume afu analeta wanaume wenzie ambao ndo wale wanampa nini zile pesa. Yaani zile pesa kumbe anazipata kwa kufanya ule mchezo, yani shoga. Kwa
Kwa hiyo na yeye pia naye ana wanaume wake.
hasa mara kwanza alikuwa anaficha nipo kazini mambo yamenibana, kumbe ndio ilikuwa kazi yake ile. Nipo ofisini kumbe kazi yake ndio ile. Kwa mimi nikawa nahisi yule mtu anafanya kazi ofisini kumbe na kazi. Licha hivyo alikuwa kweli ana ofisi ndogo na familia yake ina uwezo, lakini hela nyingi alikuwa anaipata kwenye eneo lile kwa sababu anautumia sana vile. Ni watu ambao walikuwa nao yeye ni wana hela, afu sasa sio hapa. Kwa hiyo alikuwa anampa hela, so kusema anampa 10,000, 20,000, 30,000 hapana.
Hela ndefu.
Kiasi ambacho anaweza yani akajenga nyumba hata tatu kwa siku moja tu kufanya kitu kile. Sasa ikawa roho inauma. Yaani mimi naishi na mwanaume afu yeye mwenyewe bado yani ana wanaume zake, kwa hiyo anatengenezwa na yeye na wanaume wenzie. Ikawa roho inaniuma, ila nitafanyaje? Nikawa nakaza tu, ikaja ndani ya miezi 6 yote nikawa nimekaza mpaka ikafika miezi 6 kama na siku zake hivi. Sasa mimi nilichokiamua nikamwambia, kwa huku tulipofikia kama unaweza nipe talaka tu tuachane. Akasema talaka tutaitoaje? Nikamwambia tafuta kisingizio chochote. Akasema basi naomba urudiane na yule mwanaume wako. Alafu ukisharudiana naye, yani kuna mchezo tutaufanya pale. Yani nitawaambia familia yangu kwamba mimi nimekufumania na yule mwanaume na nimekupiga picha. Yani mkiwa nimekuta njiani unaongea na mwanaume wako wa zamani. Kwa hiyo nitawaambia familia yangu mimi nimeachana na mwanamke kwa sababu mwanamke ana mahusiano ya nje. Sikukataa, nikakubali. Kwa kuwa mimi nilikuwa tayari nishachoka kwenye yale maisha. Kwa hiyo mimi nilipokubali mwanaume kweli, tukatengeneza mchongo mimi na yeye. Akatukuta njiani, akatupiga picha. Alivyotupiga picha, akaenda kwa familia yake akaionyesha kwamba mimi mama yule mwanamke nimemchoka kwa kuwa ana tabia hizi na hizi na hizi. Kwa yule mzazi wake yeye alivyochukulia, yani akili za haraka haraka, akamwambia mwanangu mimi nilikwambia. Yaani sikukwambia kwamba yani uachane na mwanamke kwa kuwa huu nini, yani huu mliamua mwenyewe kujichagulia huyu mwanamke, lakini kama mimi mzazi yani nilifurahi tu basi kwa kuwa nilijua watoto wa Swahilini ndo walivyo. Alafu kuja kuangalia ile maisha niliyopambana nayo ndani ya miezi 6, nilikuwa sina zile itikadi za shughuli, zilikuwa tena nishafanyaje? Nilikuwa yani zilikuwa zimeisha, ilikuwa ananibana sana mno kutoka nje. Alafu mimi nishajizoelea kwenye yale maisha. Kwa nikaona ananibana nini. Kwa alivyoniambia kuhusu ile neno la talaka, nilivyomwambia nipe talaka akakubali. Kwa yani nilijiona mtu wa tofauti, nikakubali kwa haraka kwa kuwa ni kitu ambacho nilikuwa nakitaka nirudi kwenye maisha yangu. Alivyonipa ile talaka kwa muda ule, kwa kuwa dini yetu ilikuwa inaruhusu, sio mpaka uende wapi wapi. Kwa kuwa wenyewe dini yetu ni moja. Alivyonipa ile talaka nikakubali, nikaichukua talaka yangu nikarudi nayo kwa mamangu. Kufika kule sasa kwenye ile nyumba, kitu ambacho kilikuwa nini tofauti, ile nyumba mimi ya kunipa hati.
Ile nyumba ambayo alisema muame sasa mkae mule.
Hakunipa hati. Kwa ile nyumba alikuwa ametugea tu kwa muda tukae. Kwa yani kama Mungu vile alikuwa akanipa njia. Kwa mimi ile nyumba yetu nilikataa isifanyaje? Isiuzwe. Kwa hiyo nilivyokubali vile, huku nilikuwa nakaa huku na huku nafanya kazi saluni na huku nilikuwa nafanya mambo yale ya shughuli yangu hiyo pambe, lakini mwenyewe nilikuwa najiongeza kwenye nyumba yetu kuirekebisha. Mungu akajalia, tukajenga nyumba yetu tu, yani tuliibomoa tukajenga upya na tukaweka frame nje. Nilivyoweka ile frame, Mwenyezi Mungu akajalia yule mtu nilivyoona tayari mambo tushakuwa ovyo ovyo. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nachuma naye kabla ya ndoa, yani kabla ya ndoa kuna vitu ambavyo alinunulia tofauti. Nikaamua kuna vingine nivirudishe. Kuna baadhi ya vitu vya saluni nikamwambia saluni yake achukue, nikachukua tu vile vitu vya saluni nikahamishia nje ya frame ya nyumba yetu. Lakini mwenyewe hakuwa na shida kwa kuwa tulikubaliana na dili tuliunga wenyewe. Akakubali, akanipa vile vitu vya saluni, nikampa saluni yake, nyumba yake akairudisha. Sijui ilikuwa yake, sijui alikuwa amepanga, sijui, ila alirudisha na akalizia. Nikaamua nirudi tena kwenye mahusiano yale ya zamani ambayo yule mtu nilikuwa namuona hafai sasa. Ndio nikaamua nirudiane naye yule mwanaume. Mwenyezi Mungu akajalia. Mungu alivyojalia nikapata sasa ujauzito. Hadi sasa, yani kabla ujauzito kanioa, na alivyonioa Ingawa hajanioa kama yule sijui barua 100,000, hapana, ilikuwa tofauti. Ila mwenyewe Mwenyezi Mungu kajalia, labda huenda ile ndio ilikuwa nini riziki yangu, ila mimi niliforce kwa kuwa nilikuwa na tamaa.
Okay.
Ila Mwenyezi Mungu kajalia kwa sasa, Mungu anajalia, ingawa sio kubwa, ujauzito sio mkubwa kusema mbona tuoni hapo. Ehe, ila Mungu kajalia, ndoa ndo kama hivi, piko mnaziona kwenye mikono.
Ko ukaona ni bora kurudi maisha ya chini, yani jamaa hata kama hana hela lakini kazi anayo.
Hana hela ila kazi anayo, ingawa ile kazi ya kupata 10,000 5,000.
Yani shughuli nazungumzia ile ambayo kule ulikuwa unaikosa.
Aha, kumbe hapo sasa ndo ulikuwa hujanielewesha. Mungu anajalia mpaka na mimba Mungu kajalia.
Sawa, sasa unajua kwa maisha ya kawaida uswahilini na wapi kuna mtu anaweza akakuona bwana wewe umefanya uzembe, ni bora tu ungekuwa naye unapiga hela huku unatafuta mahusiano yako mengine. Mtu kama huyu wewe unamshauri vipi? Mtu ambaye pengine ana tamaa. Unajua watu wengi wanaingia katika mahusiano kwa ajili ya kitu, si kwa ajili ya mapenzi ya kweli. Hawa watu wa design hii hasa wadada wa siku hizi, unawaambia neno gani kwa wewe ambaye umepitia hizi changamoto?
Kwa mimi kama mimi, kama litakuja kujirudia sitokubali. Kwa sababu unaweza ukaishi na mtu, yani uko yani upo kwenye zile hali, yani wewe upo kwa ajili ya maslahi tu. Yani wewe kama ukisikia kuna kitu unataka kununulia, yani wewe upo amsha amsha, yani umepapalika. Ukisikia kuna gari huku unataka kununuliwa, yani unafurahia maisha yale. Kumbuka kabla maisha yale kwamba sisi muda wote binadamu, yani watoto wa kike tupo tofauti, tunawahi kuchoka. Kwa hiyo unatakiwa utafute hata mtoto wako utakapofariki, yani utapokuja baadaye kuachana na dunia, unasema kwamba mimi kuna kizazi nimekiacha. Utakuwa na mwanaume yule afu akupi maendeleo yoyote, utakuwa na faida gani sasa?
Kweli.
Kwa hiyo unatakiwa na mtu ambaye huyu kweli ni maskini, lakini tumeliziana wenyewe. Mimi kama mimi kwamba yeye maskini na tuna watoto zetu, tunaishi na hivi na hivi. Baadaye unaweza kaingia kwenye mambo ya vikoba nini, na Mwenyezi Mungu akajalia ukawa na nyumba tofauti, hata kusema ina utajiri tofauti na ule mtu, lakini ni nyumba yako na unakaa kwa amani. Huwezi jua huyo bosi ambaye wewe unamtaka ana nini, lakini ujue ana itikadi gani. Huenda yeye anadili na majambazi au hivi. Yani wewe unakula hela zake, lakini ujue kesho na kesho kutwa wale watu wakadili wakarudi kwa mke wake, ndio ushakula hela zake, wote mnatakiwa mkulipa, mnalipa nini? Kwa hiyo ninachoshauri kama wasichana wenzangu au kama watu ambao bado hawajakutana na vikasa kama hivyo, kuweni makini. Kwa sababu kwa sasa hivi yani mtu hawezi akaonyesha asili yake kama mimi mwanaume nipo hivi. Kwa hiyo kuwa makini tu, huyo huyo ulikopo naye mshikilie huyo huyo, usibabaike na watu wenye pesa.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi bado unaendelea na kuuza matunda ama uko na biashara nyingine tofauti?
Ile si nilikwambia nje kwetu tulieka saluni.
Ulifungua saluni yako sasa mwenyewe. Kwa bado.
Kwa hiyo vile vitu vya saluni aliniachia. Kwa hiyo nikaamua tu kuchukua toyo nihamishe mambo ya Uswahilini tena na mashoga zangu wa Uswahilini. Kwa hiyo nikawa naziokota 3,000 3,000 tofauti na kule nilipokuwepo, mara mtu akija 10,000 makeup. Hapa Uswahilini watu wengi wamenizoea tena jina langu wenyewe pambe. Haya, kila mtu anakuja nakwambia Mwantumu tupodoe nini nini. Kwa hiyo nikawa nimezoeleka hivyo, nikaandika saluni kwa Mwantumu. Kwa hiyo watu wanakuja wanajaa, wanapodolewa, ingawa ilikuwa hela tofauti na ile huku ilikuwa 10,000, huku 5,000, mara 3,000, mara 2,000 kufunga malemba nini kawaida. Yaani kwa itikadi ambayo nishajiwekea kwamba nimekubali maisha ambayo nilikuwa nayo kuliko kuishi kwenye maisha yale ya utajiri lakini amani huna. Kwamba mwanaume hana lolote, hana chochote, bana nimejikubalia mwenyewe na maisha yangu.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako na hongera kwa kuyaweza kuyavuka majaribu na mitihani mikubwa kama hiyo, lakini pia nikupongeze kwa kuendelea kuwa imara na kuendelea kuishi katika misimamo yako na kukataa yale maisha mepesi yenye shida.
Asante. Na mimi nashukuru kwa kuwa hapa tunaonana na Watanzania wenzangu, kama wananiona na kama wananishauri, yani kama wananiona na kama wananisikia. Inawezekana wasinione uso, wananiona macho, lakini nahisi wananisikia. Kuweni makini. Yaani huo ndio ushauri wangu. Usipabalike na watu wenye pesa. Basi, huo ndio hapo ninapoishia mimi.